Habari ya wanyama wangapi?
Wanne.
Na hawa wanyama wanatoka wapi?
Baharini.
Baharini kimaandiko matakatifu inawakilisha nini?
Watu wengi.
Halo?
Yes.
Wanyama wanawakilisha nini? Jamani twende vizuri. Wanyama wanawakilisha nini?
Falme.
Falme au tawala mbalimbali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye yale madini ambayo tuliyoyaona hapa yalikuwa yanawakilisha nini? Yale madini tuliyoyaona hapa zilikuwa ni tawala.
Tawala. Naam.
Danieli anapoona wanyama wanne nao wanawakilisha nini?
Tawala.
Kwa hiyo Danieli anaanza maono yake kwa kuona pepo nne za mbinguni zikichafuka baharini, katika bahari kuu. Hii haikuwa tukio la utulivu. Maji yalikuwa yamevurugika, pepo zilikuwa na nguvu, na kutoka katika mazingira hayo yenye misukosuko wanyama wanne wanatokea. Katika lugha ya unabii, maji yanawakilisha watu au yanawakilisha makutano au yanawakilisha mataifa au yanawakilisha lugha. Hiyo ni lugha ya kinabii. Ukiangalia katika Ufunuo sura ya 15 aya 17 mstari wa 15, msomaji.
Ufunuo 17 aya ya 15.
Ndiyo.
Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona
Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona
hapo aketipo yule kahaba
hapo anapoketi yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
ni jamaa na makutano na mataifa na lugha.
Imeeleweka hiyo?
Amina.
Imeeleweka vizuri.
Amen.
Kwa hiyo machafuko hayo katika lugha ya kinabii tunaona ni hivyo. Wakati pepo za mbinguni, pepo za duniani zinawakilisha nini? Pepo huwakilisha vita, lakini pia pepo huwakilisha migogoro. Pepo huwakilisha mivutano ya kisiasa, lakini pia pepo huwakilisha machafuko katika jamii. Katika Yeremia sura ile 49 mstari wa 36 na 37, msomaji.
Yeremia ya 49 aya ya 36 anasema hivi, na juu ya Elamu
Ndiyo. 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 Na juu ya Elamu
nitazileta pepo nne
nitazileta pepo nne
toka pembe nne za mbinguni,
toka pembe nne za mbinguni,
nami nitawatawanya hata pepo nne zote,
nami nitatawanya hata pembe nne zote,
wala hapana taifa ambalo hawatafikiliwa na watu wa Elamu.
wala hawana taifa lolote ambalo halitafikiwa. 37.
Nami nitawafadhaisha watu wa Elamu mbele ya adui zao,
Nami nitawafadhaisha watu wa Elamu mbele za adui zao,
na mbele ya hao wanaotafuta roho zao,
na mbele za hao wanaotafuta roho zao,
nami nitawaletea mabaya,
nami nitawaletea mabaya.
naamu hasira yangu kali, asema Bwana.
Na hasira ya Mwenyezi Mungu inasema ya kwamba itawaka juu ya hao.
Nami nitautuma upanga
Nasema upanga.
uwafuatie hata nitakapowaangamiza.
Ndio. Asante sana. Kwa hiyo hapo tunapoona habari ya pepo, tumesema kwamba inawakilisha vita, migogoro, mivutano ya kisiasa, machafuko ya kijamii. Mungu alikuwa akimuonesha historia ya wanadamu isingejaa amani pekee, bali pia migogoro itatokea, tamaa ya mamlaka itatokea, na mashindano na nguvu vitatokea. Na ndiyo maana kuna watu ambao ni waaminifu, wamekaa kwenye ofisi nzuri. Kuna watu wanatamani ya kwamba waondoke kwenye zile ofisi ili kwamba wao wafanyeje?
Wazikalie.
Wakae. Tamaa za madaraka. Anasema hayo yote yatakuwepo, lakini bado Mungu anafanyaje?
Anatawala.
Anatawala.
Amen.
Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo tunaloliona katika Danieli sura ya 7. Sasa maono haya yanazungumza kwa nguvu hata kwa kizazi chetu leo. Kila himaya kubwa katika historia imeinuka kupitia mapambano, Ushindi na wa kivita au mabadiliko ya kisiasa. Lakini napoangalia dhoruba za historia hazimshangazi Mungu aliyemruhusu Danieli kuona siku zijazo. Ndiye Mungu anayeangalia mataifa leo. Haijalishi ya kwamba kuna vita vinavyoendelea, lakini bado amekaza macho yake kwetu, na mwisho atasimamisha ufalme wake, utatawala milele na milele.
Amen.
Jambo la pili, Danieli anaona simba mwenye mabawa ya tai. Simba huyu mwenye mabawa ya tai katika Danieli sura ya 7 aya ya 4.
Wa kwanza alikuwa kama simba.
Biblia inasema kwamba hawa wanyama anaowaona, wa kwanza alikuwa kama nani jamani?
Kama simba.
Kama simba, ndio.
Naye alikuwa na mabawa ya tai.
Na huyu alikuwa na mabawa ya tai. Pastor Mwanga alikuwa anahubiri habari ya simba, sifa za simba, sifa za chuma. Imekaa sawa? Ndipo alipokuwa anahubiri, nadhani kama sio, nadhani ni habari ya chuma, kitu kama hicho. Labda nitakuwa nimemisplace mahali fulani. Kwa hiyo utawala huu unazungumziwa habari ya simba mwenye mabawa ya nani?
Ya tai.
Ya tai. Simba ni fahari ya msitu. Imekaa sawa? Simba. Simba ni miongoni mwa wanyama ambao wanatisha, wanaogopeka. Uongo kweli? Lakini pia vipi kuhusu habari ya tai? Tai ni miongoni mwa ndege ambao wametumika kama mfano kwenye Biblia kulingana na jinsi walivyo. Halo? Miongoni mwa ndege ambao pia ni waaminifu, tai pia ni mwaminifu. Habari za leo. Tunapoingia katika masuala ya ndoa, tai huwa hachumbii jike wawili. Akiamua kupatana na mmoja ni huyo huyo, na wanajenga familia, wanafanya kila kitu na maisha yanaenda. Sasa hapa huyu mnyama ana mabawa ya nini? Ana mabawa ya tai, ambapo tai ana uwezo wa kubeba kilo 5 kutoka chini na kwenda juu ya mawingu. Halo? Ana nguvu, ana uwezo. Mabawa yake yana uwezo ya kwenda mbali zaidi ya unavyodhani. Haleluya. Imekaa sawa. Kwa hiyo huyu mnyama ana mabawa ya tai. Mnyama wa kwanza huyu ambaye Danieli alimuona alikuwa kama simba mwenye mabawa ya tai. Ishara hii inawakilisha habari ya utawala wa Babeli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Utawala wa nini jamani? Utawala wa Babeli, ambapo ni mojawapo wa falme zenye utukufu mkubwa katika historia ya kale. Simba alikuwa na ishara kuu. Alikuwa ni jasiri. Simba ana mamlaka ya kifalme, wakati mabawa ya tai yaliwakilisha kasi ya ushindi wa kivita na upanuzi wa falme zake, kwa sababu ana uwezo wa kutanua, ana uwezo wa kwenda umbali mrefu. Chini ya utawala wa Nebukadneza wa pili, Babeli iligeuka kuwa mamlaka ya dunia, ikijulikana kwa ushindi wa kijeshi, majengo ya ajabu na ushawishi mkubwa wa kitamaduni. Kwa macho ya kibinadamu, Babeli ilionekana kama ufalme ambao usingeweza kushindwa. Lakini utawala huu ulishindwa mnamo mwaka wa 539. Halo? Lakini Danieli anaona tukio jingine ambalo linalotokea, ambalo ni tukio la tatu sasa. Katika Danieli sura ya 7 aya ile ya 5.
Aya ya 5.
Ndio.
Natazama mnyama mwingine wa pili
Natazama mnyama mwingine wa pili ambaye alikuwa anafanana kama dubu,
kama dubu, naye alikuwa aliinuliwa upande mmoja,
naye aliinuliwa upande mmoja,
na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake.
na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwa kinywani mwake. Baada ya Babeli, Danieli alimuona mnyama wa pili. Na huyu mnyama hakuwa dubu, ila alikuwa kama nani? Alikuwa kama dumu.
Akiwa ameinuliwa upande mmoja na akiwa na mavu tatu kinywani mwake. Mnyama huyu alikuwa anawakilisha utawala wa Wamedi na Uajemi ambao ulitawala katika mwaka wa 539 hadi mwaka wa 331. Halo? Kama tupo tupungiane mikono jamani. Wanaona kama vile mnasinzia. Mwambie jirani yako hebu nyanyuka sasa. Maana tunaelekea mwisho. Kuanzia kesho hatutakuwa na kipindi cha unabii. Kwa hiyo vumilia ili tumalize, ili tuondoke. Ukweli ni kwamba dubu huyu alikuwa ameinuliwa upande mmoja, unaonesha kwamba Uajemi ungekuwa na nguvu zaidi kuliko Uamedi. Ingawa falme hizi mbili ziliunda falme moja, na hizi falme ziliendelea kutawala na kwa ushirikiano ambao walioshirikiana nao. Ukimwangalia mwandishi mmoja aliandika, Uriah Smith aliandika kwamba Waamedi na Waajemi walifananishwa na dubu kwa sababu ya ukali wao na nguvu yao ya kivita. Hawa watu walikuwa ni wakali, walikuwa na uwezo, walikuwa na nguvu, na akikukoma ni kufanya jambo lazima ufanye, kwa sababu anakuja na hashi kubwa. Ufalme huu ulikuwa na nguvu na ulikuwa na mpangilio mzuri wa kitawala, lakini pia ulikuwa na jeshi lililo imara. Utawala huu. Jambo la kushangaza ni kwamba Danieli aliona ufalme huu kwa njia ya unabii muda mrefu kabla ya haujawa na nguvu kuu ya dunia. Hii inaonyesha usahihi wa neno la kinabii la Mungu. Wanahistoria wa kawaida huandaa matukio baada ya kutokea, lakini Mungu anayafahamu hata kabla hayajatokea.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kweli huu unapaswa kuimarisha imani yetu. Ikiwa Mungu aliweza kutabiri na kwa usahihi falme za kale, basi tunaweza pia kumwamini kuhusu maisha yetu ya baadaye. Haijalishi kwamba atakuwa magumu kiasi gani, lakini tukiwa na imani kwake kila kitu kitaenda vizuri. Mungu anayesimamia falme za duniani ndiye Mungu anayeongoza maisha ya watoto wake leo na hata kesho. Lakini jambo jingine ambalo tunalojiona la nne ni ufalme mwingine ambao huu ni ufalme wa ngapi?
Watatu.
Ufalme wa tatu. Katika Danieli sura ya 7 aya ya 6.
Kisha nikatazama na kumbe
Na Danieli akatazama na kumbe
mnyama mwingine kama chui,
na mnyama mwingine kama chui,
naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege,
naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa.
manne kama ya ndege.
Ndio.
Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka.
Naam.
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, natazama mnyama wa nne.
Ndio. Sasa tuko kwenye mnyama huyo wa huyu ambaye ni watatu sasa. Huyu mnyama wa tatu ambaye Danieli anamuona kama chui, ambaye ni mwenye mabawa manne, lakini pia ana vichwa vinne. Mnyama huyu anamwakilisha ufalme ulioanzishwa na Alexander Mkuu. Halo? Na huu ufalme ulijulikana kama ufalme wa himaya ya Makedonia au Uyunani. Chui ni ishara ya kasi. Chui ni wepesi. Chui ana uwezo wa kusonga kwa haraka. Wakati mabawa manne yanaonesha kasi ya ajabu ya ushindi wa kijeshi wa Alexander. Hii inawakilisha kwa kasi isiyokuwa na kifani ya haraka au ya harakati za Wayunani chini ya Alexander Mkuu ilikuwa ni kubwa mno juu ya kusimamisha ufalme wake. Na ni kweli aliusimamisha ufalme wake, lakini katika kipindi kifupi sana, kuanzia mwaka wa 334 hadi mwaka wa 323. Alexander aliwashinda watawala wakubwa na kuanzisha mojawapo ya falme kubwa zaidi katika historia ya dunia kuliko watu wengine. Hata hivyo, Alexander alikufa akiwa kijana na ufalme wake haukuendelea kuwa mmoja, bali uligawanyika katika majimbo mangapi? Katika majimbo manne. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatufundisha nini? Hii inatufundisha ukweli mkubwa kwamba ukuu wa mwanadamu ni wa muda. Yaani hata kama uwe na cheo leo ni cha muda. Hata kama uwe rais, wewe urais wako utapita. Hakuna utawala unaodumu milele na milele hapa duniani. Utawala utakaodumu milele na milele ni utawala wa mbinguni tu peke yake. Ni ufalme wa Mungu peke yake ndio utakaodumu milele katika dunia inayotukuza mafanikio na utendaji. Danieli anatukumbusha kwamba kila kitu kilichojengwa kwa mikono ya mwanadamu kitafikia, lakini kitachojengwa ndani ya Mungu kitabaki daima milele na milele. Jambo la tano, katika Danieli sura ya 7 sasa hapa tunakutana na mnyama wa nne, na hapa alikuwa kabisa na wanyama wote walio, huyu mnyama alikuwa tofauti na wanyama wote waliotangulia. Danieli anamuelezea kuwa alikuwa wa kutisha, alikuwa wa kuogofya, alikuwa mwenye nguvu kupita kiasi, alikuwa na meno ya nini jamani? Ya chuma. Alikuwa na meno ya chuma, na alikula na kuvunja na kukanyaga kila kitu kilichokuwa mbele yake. Utawala huu ni utawala ambao hauwezi kuinua sheria ya Mungu ikawa juu. Ni utawala unayoikanyaga sheria ya Mungu. Ni utawala usioenda na utaratibu ambao Mungu alikusudia ya kwamba tuende katika utaratibu huo. Ndio maana katika Yeremia anaposema simameni katika njia iliyo kuu, mkaone habari ya mapito ya watu wa zamani, ili mutembee katika njia iliyo njema muione, na nyie mtembee katika njia hiyo. Lakini ukija kwenye 17 anasema lakini wao wakakataa kuenenda katika nini? Katika njia hiyo. Kwa hiyo utawala huu unakataa kabisa kuenenda katika njia ya nani? Njia ya Mwenyezi Mungu. Danieli anamuelezea kuwa alikuwa wa kutisha sana. Alikuwa wa kutisha. Mnyama huyu mwenye pembe nyingi alionekana kuwa mwenye ukatili, alionekana kuwa na uchungu, alionekana ya kwamba utawala wake waliomtangulia ulikuwa ni tofauti na wao kabisa. Kwa hiyo anawakilisha kwa usahili wake Rumi ile ya kipagani ambayo ilishinda na ilitawala na kuikanyaga dunia katika nyakati zote ambazo Rumi ilitawala karibia miaka 644 au 666 huko. Rumi ilikuwa mojawapo ya falme zenye ushawishi mkubwa katika historia. Ilijulikana kwa nidhamu ya kijeshi. Rumi, jeshi la Rumi sio jeshi la mchezo ndugu yangu. Jeshi hili lilikuwa imara, sheria zake zilikuwa ni kali. Ukienda na kinyume na sheria za Rumi, wewe hauwezi ukaishi duniani. Na ndio maana kipindi hiki ndipo wenye hekima wakina Martin Luther waliitwa katika mabaraza ili kwamba wakane vile ambavyo wamejifunza kuhusiana na Mungu, ya kwamba watapewa vyeo. Lakini Martin Luther walipokataa kwenda katika shauri lao, walipitia changamoto mbalimbali. Wakina John Huss, wakina John Calvin, wakina John Knox, hao ni watu ambao mashahidi wa zamani ambao walisimamia imani, lakini walipitia changamoto mbalimbali za kimaisha kulingana na tawala hizi. Pembe 10 za mnyama huyu zinawakilisha mgawanyiko uliofuata baada ya kuanguka kwa Rumi. Uriah Smith pia anazitaja falme hizo kuwa ni Lombard, Franks, Burgundia, Ostrogoths, Visigoths, Vandals, Heruli, Suevi, Saxoni na mengine ambayo unayoyafahamu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata baada ya kuanguka kwa kisiasa kwa Rumi, ushawishi wake uliendelea kupita mataifa yaliyotokana nayo. Hii inaonekana kwamba mifumo ya kidunia inaweza kubadilika kwa muonekano. Halo? Mifumo ya kidunia inaweza ikabadilika kwa nini? Kwa muonekano, lakini ushawishi wake unaweza kubaki kwa vizazi vingi. Hata hivyo, unabii wa Danieli unaweka jambo moja wazi: hata Rumi pamoja na nguvu zake zote ilikuwa ni mwisho wake. Kila ufalme duniani, hata kama uwe na nguvu kiasi gani, lazima tu ifikie mwisho. Katika Danieli sura ile ya 7 bado tunajifunza kwamba mara baada ya kwenye huyu mnyama wa nne, imekaa sawa, mwenye pembe, imekaa sawa, iko pembe ndogo ikazuka katikati yake. Halo?
Yes.
Hii pembe ikaonekana ina nguvu zaidi kuliko hata hao wengine. Danieli 7 mstari wa 8.
7 mstari wa 8 anasema, nikaziangalia sana pembe zake,
Naam. Nikaziangalia sana pembe zake,
na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao,
katika zile pembe nne ikazuka pembe nyingine katikati yao,
nayo ilikuwa ndogo,
nayo ilikuwa ni ndogo, ni kweli,
ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza
ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa.
zikang'olewa kabisa.
Yale mataifa matatu ambayo yameng'olewa: Veruli, Vandals, Ostrogoths.
Veruli, Vandals, Ostrogoth.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa nina watu. Haleluya. Watu wapo. Mungu awabariki.
Amen.
Na Yesu msabato azidi kuwaneemesha.
Amen.
Kwa hiyo ikazuka pembe ndogo na hizi tatu zikang'olewa, zikang'olewa. Ehe.
Kabisa.
Kabisa.
Na tazama katika pembe hiyo
Na tazama katika pembe hiyo kulikuwa na macho
mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
kama macho ya mwanadamu,
na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Amen.
Huyu naye ana sifa nyingi na ana mambo huyu. Na hapa ndipo ambapo pia msingi ulipo wa kuchambua unabii pia. Halo? Kulingana na muda wetu hatuwezi kuingia ndani zaidi kama nilivyowatahadharisha baadaye hapo kabla. Danieli alipokuwa akiendelea kuzitazama pembe zile, aliona pembe nyingine ikichomoza, pembe ndogo iliyokuwa na macho kama ya mwanadamu na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Nguvu hii inaelezwa kuwa tofauti na falme nyingine kabisa. Kisoma kama katika Danieli sura ya 7 aya 24. Danieli 7:24.
7 anasema hivi, na habari za zile pembe 10,
Ndio. Na habari ya zile pembe 10,
katika ufalme huo wataondoka wafalme 10
ndio wataondoka wafalme wangapi?
10, na mwingine ataondoka baada ya hao,
Ehe. Na mwingine ataondoka baada ya hao,
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza,
naye atakuwa mbali na hao wa kwanza,
naye atawashusha wafalme watatu
naye atawashusha wafalme wangapi jamani?
watatu, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Watatu. Ehe. Naye atanena maneno kinyume chake aliye wapi?
aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu
Ehe. Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye wapi?
juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria
Ehe. Naye ataazimu kubadili majira na nini?
na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati
Ehe. Nao watapata taabu katika wakati ehe, na nyakati mbili na nusu wakati.
wake na nyakati mbili na nusu wakati. Naam,
Jamaa sio mdogo huyu, ana mambo.
ni hatari huyu, ni njema.
Habari za leo, tunapozungumzia habari ya nyakati kiunabii, tunapozungumzia habari ya mwaka ni sawasawa na nini? Siku moja. Na siku moja ni sawasawa na nini?
Na mwaka mmoja. Tusomee Ezekieli, Hesabu sura ya 14 34. Hesabu 14 mstari wa 34.
Anasema hivi, kwa hesabu ya hizo siku
Ndio. Kwa hesabu ya hizo siku
mlizoipeleleza ile nchi,
mlipozipeleleza hiyo nchi,
yaani siku 40,
siku 40,
kila siku huhesabiwa mwaka.
kila siku inahesabiwa nini?
Mwaka.
Mwaka. Kwa hiyo mwaka una siku ngapi? Halo?
Yes.
Mwaka una siku ngapi jamani? 300 na ngapi? Na 60. Hapa hawa watu wanapoteseka, wanateseka kwa miaka mingapi?
360.
Wanateseka 300 na ngapi? Halo? Haya ni miaka mitatu, si ndio hivyo?
Yes.
Miaka mitatu ukijumlisha nusu mwaka ni siku ngapi? Nusu mwaka maana yake ni kwamba kama mwaka una siku 360 mara tatu unapata ngapi? Miaka mitatu unachukua 360 mara tatu unapata ngapi? 1000. Huwa hawa jamaa wanajua hisabati hawa, ila hawajui mahesabu. Simtamke kwa sauti. 1000 na ngapi? 1080. Asante sana mzee, kiti chako kiko mbinguni. Barikiwe sana. Ila juma la kwanza usinitafute, nitakuwa tua. Nitafute juma la pili kwenye mti wa uzima pale chini utaniona. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. 100 na 1000 na ngapi? Na 80. Chukua sasa, jumlisha siku 180. Halo? 1200 na ngapi? Na 60. Kwa hiyo hao watu waliteseka kwa siku 1200 na ngapi?
Na 60.
Na 60. Asante sana. Asante sana. Kanuni ya siku moja kuwa mwaka inayopatikana katika Hesabu 14:34 na Ezekieli 4:6 inaonyesha kipindi cha miaka 1260, na huu utawala ulikuwa na nguvu hii. Ellen G. White alieleza katika kitabu cha Pambano Kuu ukurasa wa 266. Anasema hivi, Danieli anatuita kusimama imara katika neno la Mungu, kushika amri za Mungu kwa ukamilifu na kuwa na utambuzi wa kiroho katika nyakati za mikanganyiko wa kiroho. Ukweli lazima ujaribiwe kwa maandiko, si kwa mapokeo ya wanadamu. Mimi nilipokuwa Lutherani, na dhani ni jana nilisema kwamba niliuliza swali, siku ya Bwana ni ipi? Nikaambiwa siku ya Bwana, kama unahitaji kuwa msabato wewe kawe tune msabato. Halo? Kwa hiyo niliambiwa hivyo. Nilipouliza zaidi, kwa sababu nilikuwa mdadisi, ndipo nikapewa mafungu 20 na ngapi? Na tano, mafungu 25 yanayoeleza habari ya sabato ya kweli. Na nikafunguliwa kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 17. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unaoeleza dhahiri shairi amri 10 za nani? Za Mungu. Ukaniambia ya kwamba amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila nani? Ila mimi. Lakini nilipoziangalia kwenye katekisimu nikaona ya kwamba amri ya kwanza iko sawia, lakini amri ya pili iko tofauti, kwa sababu amri ya pili ilikuwa inasema shika kitakatifu siku, na amri ya nne ilikuwa pia tofauti kwenye katekisimu, ilikuwa inasema waheshimu baba yako na nani, na wakati amri ya nne ilikuwa inasema ikumbuke siku ya Sabato ifanyaje?
Uitakase
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
yote wako.
Kwa hiyo nilipojifunza hili nikaona ya kwamba huyu jamaa anayeazimu kubadili majira na sheria pia aliibuka kwa ajili ya kuiondoa amri ya pili. Habari za leo, kuiondoa amri ya ngapi? Amri ya pili. Na amri ya nne, ile amri ya tano akaishusha ikawa ya ngapi? Ya nne. Alafu ile ya 10 ikabadilishwa ikagawanywa mara ngapi? Ili ifidie ya pili ambayo imeondolewa. Imekaa sawa sawa. Sasa mwisho, Danieli anaona hukumu mbinguni katika Danieli sura ya 7 aya ya 9 hadi ya 10, fungu letu la mwisho.
Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa.
Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa,
na mmoja aliye mzee wa siku ameketi.
Ndio.
Mavazi yake alikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
Ndio. Ndio.
Kiti chake cha enzi kilikuwa na miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao.
Ndio.
Mto kama moto ukatoka ukapita mbele zake.
Ndio.
Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu amefunua siri yote katika maisha ya wanadamu. Na kwa sababu ameifunua siri hiyo kwetu, ni juu yetu kubaki upande wa Bwana, tusibaki upande wa adui. Na unaposoma kitabu cha Danieli, hebu ione sura ya Yesu katika kitabu cha Danieli ili ikusaidie kusimama hata katika nyakati za hatari na nyakati za shida. Ni wangapi katika jioni hii ya leo wanasema, Mungu, ninaomba unipe maarifa ya kulijua neno lako, ninaomba unipe unyenyekevu ili nijifunze chini ya vivuli vyako, lakini unaponifunulia siri hiyo, nipatie uwezo wa kuambia wengine habari ya mafunuo ulionipatia kwa ajili ya wokovu wa watu wengine. Kama ni shauri lako, basi tunaomba usimame ili tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya hekima zako na upendo wako juu ya maisha yetu. Asante pia kwa ajili ya ujali wako na sisi kama watumishi wako na watoto wako hapa katika mkutano.